Kwa sababu wale wako kwa uongozi wa kaunti saa hizi ni watu ya kutafuta kula rushwa, watu wa kutafuta rushwa, watu wanatafuta kiinua mgongo, wale wanatafuta hongo. Hiyo ndio imewafanya wale ambao wangeweka rasilimali hapa kutoroka, kwa sababu kama hawalipi hiyo rushwa, kama hawalipi hiyo hongo, basi wale hawakuwagi na interest, wale watawala wa hapa hawaonyeshi interest yote. Na mimi nawahakikishia watu wa Isiolo, na mimi nawahakikishia vijana wa Isiolo, nawahakikishia wakina mama wa Isiolo, wako tayari wale watu ambao wataweka rasilimali hapa kuhakikisha kila mtu ya Isiolo yote ameajiriwa kazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Investors wale wamezunguka hapa, wamezunguka, wamezungushwa, wamepotezewa wakati. Na nyinyi watu wa Isiolo, fursa ni yenu, bila kujali ukoo, bila kujali ukabila, bila kujali rangi, kujali dini. Ndio maana tumekaa namna hii kuhakikisha ya kwamba tunaondoa wale wafisadi, tuanze kuweka msingi mema ya kaunti ya Isiolo, ndio vijana wetu, ndio wakina mama wetu na kila mtu aweze kuishi maisha bora. Anashangaa kama serikali ile ya Rais Uhuru Kenyatta imeleta stima hapa, inaleta lami saa hii, imeleta kila kitu, na ile iko jirani yetu hapa Isiolo iko wapi jamani? Yote imeingia kwa shimo ile, sisi hatujui mahali iko, imeingia kwa mdomo ya watu. Na bila shangaa watu wanataka kupeleka hii pesa yote wapi? Sahani ile wewe nakula ni sahani moja lunch, hakuna mtu anakula sahani mbili, si ndio? Haya, room ile wewe nalala ni room moja, si ndio? Kitanda ile wewe nalala, hakuna mtu analala kitanda mbili. Sasa hii pesa yote tunataka kupeleka wapi? Hiyo inaitwa ulafi. Haya, hiyo ni mambo ya ulafi na haina maana yoyote, na ni watu ambao hawana mwelekeo, hawana dini, hawana chochote, hawajalelewa sawasawa, ndio wanaanza kutilia maana ni mambo ya kupora left, right and center. Na mimi nina hakika wale watu hawana heshima, eh? Angalia airport tumeletewa hapa na serikali kuu, eh?